Yusuf. Hamjapata habari zake? Hajaji ibn Yusuf ni mmoja katika viongozi au watawala waliopita, alikuwa mkali sana, na moja katika siri zake za ukali kama alivyokuwa mzee Magufuli. Magufuli ukifanya kosa na kutumbua hadharan, uongo uongo, basi ilikuwa mipito ya Hajaji ile. Huenda akasoma kwa Hajaji. Hajaji akikuona unafanya kosa hapa, hamna mambo mahakamani, hapa hapa anaweza kumwita hakimu, haya mpe huyu miaka 50. Unachezea mvua 50 Segerea. Moja katika matukio ya Hajaji na ukali wake, siku moja alikutana na kitoto kidogo hivi kikammaliza. Lakini kabla ya kukutana na mtoto ule alipita pahala, na mara nyingi viongozi kama hawa wanapenda maendeleo na wanapenda mambo yaende haraka haraka. Yaani ndani ya mwaka mmoja barabara, mwaka mmoja ndege, mwaka mmoja shamba, mwaka mmoja umeme, wale watu hapo kwa hapo. Na Ikulu wakai kutwa yuko bandarini, akitoka bandarini yuko station, akitoka station yuko sokoni, kama mzee Magufuli vile. Unaelewa? Halali. Sasa Hajaji alikuwa anatembea tembea, siku akapita pahala akamkuta mzee mmoja huyo, akampenda. Kisa cha kumpenda yule mzee alikuwa anafanya kazi 3 mpaka 5 kwa wakati mmoja. Ana punda wake, yule punda akamfunga, hizi zinaitwa hatamu. Mmoja akamfunga kwenye mashine hiyo inasaga na kukoboa, sawa. Lakini kuna hatamu nyingine kamfunga kwenye mashine inafua maji kutoka kisimani. Tumeelewana? Kamtengezea njia hivi, akimpiga pa, yule punda akizunguka huku mashine inasaga, kule maji yanamwagilia shamba, huku sijui kuku anakula. Alafu mzee mwenyewe kakaa namna hii, punda tu anamfanyia kazi karibu 5. Hajaji katokea pale, akasema katika raia wangu kuna mtu mwenye akili kama hivi. Wewe wahumu humu? Sasa mimi wahumu humu, mimi unanijua? Sasa nakujua mkuu. Hajaji bin Yusuf ndio amiri wetu. Nafurahi kwa sababu unanijua. Hili jambo vipi umelisomea wapi? Sasa mimi mwenyewe tu akili yangu, mimi mwenyewe tu nimefikia hivi. Vizuri. Nini? Vizuri. Lakini Hajaji pamoja na yote alikuwa na kaushehe ushehe. Akamwambia hebu nisomee Wanaziati. Mzee hana.